Wadau, hebu mniexplainie kwa sababu saizi kuna kitu inaendelea saizi kwa TV. Raila kanasema watu wanaenda kwa State House. Watamobilize watu waende kwa State House. Waende waambie Ruto atoke kwa kiti yaingie. Mimi sina shida na Raila kwa sababu nimemzoea na hiyo tabia. In fact, nilimvotia 2017. That was my second time to vote. This one was my third time to vote. I don't have problem with that one. Shida yangu inakujia hapa. Wewe unadhania wale wanajeshi wenye wako pale kwa State House wanakuanga na rungu wameshikilia kwa mkono? Penye ukienda hapo utaambiwa karibu sana, chukua chai ukunywe, ukae chini ungoje president atoke uingie. Si kuongea vibaya. And please, I'm begging for Raila's fans. Kama unajua itakuuma, skip this video. Because kuna vitu nitaongea hapa nitakuuma na I don't care. Okay. Hao maskari hawajashika rungu ya kusema kwamba zinu ukiingia pale watakupatia chai wakwambie baba, shika hii chai kunywa kwanza ukikaanga chini ukingoja Ruto atoke kwa State House. That is madness. Then sasa shida yangu inakujia hapa. Kuna kijana nimeona hapa anaongea vitu mingi yenye haina maana. Ati tuko ready kukufa baba, tuongoze twende kwa State House. Sikatai. Uko ready kukufa. Yes, as individual. Then you are forgetting one thing. Wewe mwenye umekaa hapo, umetoka hapo kutoka hapo saa 5 because kuna wengine wamekaa waliingia hapo kutoka saa 5. Hauna chai kwako, hauna sukari, hauna sabuni, hauna hata kitu ya kukula. Then mwenye unaenda kukaa pale chini kumuongelesha, kukaa pale chini kungoja kuongeleshe, that person has got money more than you. I don't sijui kama na communicate na watu wengine. That person has got more money than you. Then wewe sasa ni kukimbilia kwamba kusema kwamba tumechoka na uongozi fulani, and yet mwenye unasema umechoka naye hajakukosea. You are forgetting one thing. This person atamaliza time yake, atamaliza term yake. Na term yake ni 5 years. So whatever you do kama raia, trust me, don't be fooled kwenda maandamano yenye hujui itaanzia wapi na itaishia wapi. If you do recall, it was on 2017. Wale vijana wenye waligongwa wakaenda, walipigwa, si hata si kugongwa. Kugongwa mzuri na maskari wakaenda wakapelekwa mochari. Hata sikuenda mochari. All of them were dead. Almost more than, if nikikuwa nini, nikiwa accurate, or maybe wacha niseme roughly, it was about 100 people wenye wali, more than 100 people, wacha niseme hivyo, wenye walikufa for that period ya kwenda maandamano yenye Raila alikuwa anasema watu waende maandamano. Na Raila hakuenda hizo matanga. Furthermore, wazazi ndio walikosa watoto wao mpaka leo hii. Wewe na ujinga yako na ukumbavu wako, you are following somebody mwenye atakwambia let's do this way. Wewe na ujinga yako kama ng'ombe unafuata. I'm sorry for, najua naongea vibaya, but that's the reality. Raila people, stop madness. Raila's fans, stop this madness yet. Okay, siku mbili tatu mtaambiwa mwende mfanye maandamano, si ndio? Mtaenda mzuri sana hizo maandamano. What you are forgetting, my brother, tear gas ya hii mwaka, wacha pilipili iko na risasi. Then wewe ndo utapoteza, sio ule askari. Askari atakuchapa risasi na aende kwake kwa sababu kwa maandamano, na atakuchapa risasi kwa sababu gani? Wewe umeenda kumattack na he has right. Askari ako na right kwa sababu ameenda kujidefend. Wewe ndio umeenda kwa maandamano. Please, madness, let us stop this madness. Mimi nitaita madness until Raila ataacha uendawazimu. And title zangu zitakuanga Raila's madness mpaka mtakuja kuacha uendawazimu yenye mko nayo.
Please, Raila's fans, let's followers, mwache iwe ndazimu. I'm ready, mimi nitaenda kwa hizo matanga zenyu.